Hi guys, saseni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa wewe ni mgeni, usisahau kulike, comment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Na kama we ni mwenyeji, please you are welcome back again and again. Wanasema ukistaajabu ya Musa, ya Firauni utayaona. Sijui kama mumeona hii picha ya huyu mtoto anayetoka Malindi, mamake anatoka Malindi na kwa hapa Saudi Arabia ni one of ni timu strong mwenzetu. Guys, amefanyiwa unyama kozi hii ni zaidi ya unyama. Hii hata si unyama. Hii hata si unyama. Hii ni zaidi ya unyama. Mimi nimetumiwa hizo picha, sijaweza kuangalia hata mara mbili. Sijaweza kutizama. Sijaweza. Kwa kweli kama wewe ni mzazi, lichana hata na uzazi, kama wewe una roho ya utu, hizo picha haupiti kama hujamwagika machozi. Hata ukuwe na roho ngumu kiasi gani, zitakuliza. Yaani amepanua mtoto tena amempigisha kabisa doggy style. Oh my goodness. Yaani ameenda kumpigisha doggy style kabisa mtoto wa miaka 4. Kijana. Mtoto wa miaka 4. Amempigisha kabisa doggy style. Yaani amemwingisha. Mungu hatawahi muacha huyu mwanaume aliyofanya hiki kitendo. Mungu hatawahi kumwacha. Amejificha machoni mwa wanadamu, lakini Mungu hatamwacha huyu mwanaume. Sahii hajajulikana. Mtoto ashawekwa mochari. Guys, amepasua yule mtoto, yani amemchibua vibaya mno. Amemutibua vibaya, yani amemchibua kumchibua kweli kweli. Mtoto hajafikisha hata miaka 5. Mwanaume na nguvu zake na akili yake timamu ameenda akaingisha uume wake kwa huyo mtoto. Yaani ukiangalia tu hivi shimo la huyo mtoto lote liko wazi. Yaani aliingia akaharibu maini, hey Mungu. Hey, hata kama basi muna. Hey. Jesus. Jesus. Halafu amejificha. Hata pia yeye najua jana venye msafara wa huyo maiti ulikuwa unapelekwa hapo Malindi General Mortuary. Alikuwa katikati. Alikuwa katikati. Akisema amemaliza. Lakini Mungu alioko mbinguni, yule mtoto hata rest in peace mpaka wewe upatikane. Na mimi nimetoa hiyo order already. Guys, nimeagiza mwenye atajua huyo mama kwa sababu ni timu strong mwenzetu, nataka kumjua. Haina haja huyo mwanaume ajulikane, but atajitokeza. Atajitokeza. I will make sure amekosa choo siku 3, only 3 days. Atajitokeza. Believe me or not. Atajitokeza. Tokea tangu asubuhi nang'ang'ana kujua mamake huyu mtoto guys. Nataka mimi nijue mzazi wake. Nataka tu kumjua huyo mzazi wake. Yeye najua maskini ya Mungu anapitia wakati mgumu. Kwa sababu lile, hey, mimi hata sijawahi sikia story hii Malindi jamani. Sijawahi sikia majanga haya Malindi kwa kweli. Mara yangu ya kwanza mimi sijawahi kusikia majanga haya Malindi. Mimi mwenyewe natoka Malindi. Sijawahi kusikia majanga haya yametokezea Malindi. Mimi nafanya kusikia tu Kisiku, sijui Kisiku mtu ameshikwa analala na mbuzi. Sijui Kisiku na mtu ameshikwa sijui analala na mtoto. Guys, Sijawahi kusikia tabia kama hizi Malindi. Sijawahi kusikia. Si kwamba eti natetea Malindi, but sijawahi. Hii ni mara ya kwanza mimi sasa kujikuta kabisa nikiona na macho vitu kama hivi zinafanyika. Guys, tumwombee. Si rahisi. Alafu ndo video zinasambazwa kwa kasi. Mimi naweza nikasema mwenye alifanya makosa ni huyo aliopiga picha na kutuma. Kwa sababu hizo picha vile, hey. Hoi. Nasikia kupiga nduru jamani. Yaani nasikia nipige nduru. Nasikia nipige nduru. Nasikia nipige nduru. Mimi huyo mwanamke nitamrepresent. Mimi kama Matilda. Yeye si ako Gulf. I will make sure tumedili na huyo mtu mpaka amejitokeza. Lazima tuhakikishe huyo jamaa amepatikana. Hata kama yani tuseme hizi ni tabia zake alikuwa anazifanya zamani, alikuwa anazifanya, hii ni tabia yake huyu na kuruka. Lakini kwa huyu mtoto, guys, mimi nimepiga simu tayari. Kama atakuwa huyu mtoto anatoka kweli kwa Ndomo, mimi hii information lazima usiku nitaipata. Nishapiga simu kuulizwe huko kwa Ndomo, huyu mtoto anatokea kwa familia yake na nani? Familia ya kina nani ndio inayotoka huyu mtoto? Once nimejua familia yao nitapata huyo mama yao. Hatuwezi tukaacha bure kitendo kama hiki. Hatuwezi. Kwa sababu jana walienda wakamchukua direct wakampeleka wapi? Jana walienda wakamchukua. Jana walienda wakamchukua na wakampeleka tayari mochari. Jamani, tutaficha watoto wetu wapi? Tutaficha watoto wetu wapi? Mungu, kwa nini uliruhusu kwa huyo mtoto? Yaani swali mimi najiuliza, tokea tangu aanze hiki kitendo mpaka amalize hiki kitendo, hakuna hata aliyesikia kilio cha huyu mtoto. Hata at least sauti, hakuna mwenye alisikia basi hata sauti, hata sauti, hakuna mwenye alisikia. Yaani mnataka muniambie huyu mtoto ilienda tu hivyo hivyo mpaka wakamaliza hivyo. Hakuna mwenye alisikia sauti. Hakuna mwenye alisikia sauti. Kwa sababu huyu mtoto amefanywa vibaya jamani, mimi nasikia. Yaani yeye akapatikana leo, anazikwa pia ye kesho. Anazikwa kesho guys. Hakuna story ya serikali. Na mimi nawahakikishia mamake huyu mtoto akipatikana, kesi ya huyu mtoto itaisha within 1 week. Kwa sababu huyu aliyofanya hicho kitendo atajitokeza.